Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Mkulima Smart Initiative, leo tutajifunza kilimo cha nyanya. Sehemu ya kwanza, maandalizi ya kitalu. Anayeletea kipindi hiki ni ndugu Mgeta Kambona, afisa kilimo wa Mkulima Smart Initiative. Sehemu ya kwanza, maandalizi ya kitalu. Chagua eneo ambalo ni zuri kuoteshea mbegu zako. Lakini wakati wa kuoteshea mbegu kuna aina mbili za kuoteshea. Unaweza ukatumia kitalu, aidha ukatumia viriba. Sehemu ya pili, umwagiliaji wa kitalu. Hakikisha kitalu chako ulichokiandaa unamwagilia maji ya kutosha. Sehemu ya tatu, upandaji wa mbegu za nyanya kwenye kitalu au kwenye viriba. Hakikisha unamwaga maji ya kutosha kwenye kitalu au kwenye viriba maji, ili mbegu zetu ziweze kupata unyevu wa kutosha na pia miche iweze ikatoka vizuri. Sehemu ya nne, utunzaji wa kitalu. Hakikisha mkulima unakagua kagua vizuri kitalu chako kama kinaendeleaje. Hii inawezekana kuna magonjwa mengine yako ardhini, kuna mengine tayari mbegu zikishaota tayari zinavamiwa na ugonjwa. Sasa hivi ni kipindi cha mvua, inaathiriwa sana na ukungu. Kwa hiyo ni vizuri mkulima, wakati umeshapanda mbegu zako tayari zimeshaota, hakikisha unapulizia zile dawa za ukungu pamoja na yale dawa za kuua wadudu hususani kanitangaze. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Mkulima Smart, tutaendelea kuwaletea vipindi vyetu mara kwa mara ili tuendelee kujifunza zaidi. Asanteni sana, karibuni sana Mkulima Smart.